Taarifa za ndani kabisa zinasema kuwa kiungo wa Simba Rally Bwalya ameshamwaga wino wa kujiunga na klabu ya Amazulu ya Ligi Kuu ya Afrika Kusini, lakini uongozi wa Wekundu wa Msimbazi umesema umepokea ofa ya mchezaji huyo na utakaa na klabu hiyo ya South kuona kama dili ni nzuri imuuze, kwa sababu bado ana mkataba wa mwaka mmoja. Mwaka 2020 Simba ilimsajili Bwalya kwa mkataba wa miaka 3 akitokea Power Dynamos ya Ligi Kuu Zambia. Ametumikia mkataba huo kwa miaka 2 na mwisho wa msimu ujao ndio unamalizika. Alipotafuta Bwalya, yeye amesema mara zote mchezaji mzuri lazima atavutiwa na vilabu mbalimbali ambavyo kimsingi anaweza kukutana navyo na kucheza. Tangu akiwa Zambia kabla ya kujiunga na Simba ashawahi kukutana na vilabu mbalimbali, lakini nikimnukuu alichokizungumza amesema bado nina mkataba na Simba, hawa Amazulu wanatakiwa kuzungumza na viongozi wangu kwa sasa, kwa sababu sina ruhusa ya kuongea, ila kama watamalizana wao huko ndio litakuja kwangu, nitaona uamuzi wangu ni upi. Ameyazungumza hayo Bwalya mara baada ya kutafutwa ili kuzungumza namna gani ambavyo yeye anazipokea taarifa hizi. Lakini kwa upande wake mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salim Abdallah Try Again alithibitisha kupokea ofa ya Bwalya kutoka Amazulu, ila bado hawajafanya uamuzi wowote kuhusu swala hilo. Kwa hiyo taarifa bado ziko chini chini, lakini kimsingi taarifa zimeshawafikia uongozi wa Simba. Hivyo tunasubiri nini kitaamuliwa, na mimi pia nitakufahamisha kupitia Kala TV. Naitwa Lombano The Complex, Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote. Usisahau kusubscribe hapo juu.